Jina langu naitwa Patience Mlowe, ni wakili wa kujitegemea, niko based Dar es Salaam, lakini mara nyingine niko Njombe pia nafanya kazi zangu hapa.
Sawa kabisa, karibu sana. Sasa utuambie hizo sheria, taratibu za kisheria zinazohusiana na mambo ya mirathi.
Wosia unaletwa kwa ajili ya kuweka usimamizi wa mali zako au ni matamanio ya mali zako zitumike vipi baada ya wewe kuaga dunia. Ndio maana halisi ya wosia.
Mwenyewe umesikia.
Kwa upindi unapoanza kumiliki mali, haijalishi idadi, kiwango, thamani, wosia ni swala la muhimu sana. Na Watanzania wengi hiyo elimu wameikosa, na wengine wanaona kama ni kujichulia vile kusema mali zangu zigawanywe vipi, ila zina wosia unasaidia sana. Kwa wenzetu walioendelea ambao wanamiliki mali nyingi, cha kwanza ni wosia, na usipoweka wosia tegemea vitu vingi sana wewe utakapofariki. Kwanza, migogoro ndani ya familia itaongezeka sana, kugombea mali ulizoziacha, ama mjane utakayemwacha na watoto kudhulumiwa kwa sababu ya tamaduni zetu, mila zetu, bado tuna mfumo dume sana uliokithiri. Ikitokea mume amefariki, mara nyingi ndugu wengi wamekuwa wakisema mwanamke hana mali pale, aliletwa tu, aliolewa. Lakini sasa kama umeweka wosia, maana yake unawekea mazingira mazuri wale unaowaacha, ikiwa ni pamoja na familia yako, kwa maana ya mke wako, watoto, ili waweze kutumia na kunufaika na zile mali ambazo unaziacha. Sasa wosia una pande mbili. Kwanza, wosia unaweza ukawa kwa maandishi ama wosia unaweza ukawa kwa mdomo. Masharti tu yanatofautiana. Wosia wa mdomo ni lazima kuwe kuna mashahidi walau wanne wanaoshuhudia
Ambao siku hiyo wewe unazungumza.
unazungumza, ndio unazungumza. Mashahidi hao wanne wana wajibu gani? Wana wajibu sasa kuweka kwenye maandishi wao, kwa sababu walisikia wewe ukisema kwa kinywa chako. Sasa wosia wa mdomo sharti lake kubwa ni hilo, lazima kuwe kuna mashahidi wanne, na moja ya mashahidi wanne, mmoja lazima awe ndugu wa karibu wa marehemu, na hao mashahidi wanne wasiwe wanufaika, kwa maana beneficiaries. Huwezi ukatoa wosia mbele ya watoto wako ambao ndio wanufaika. Unasema endapo nitafariki, basi shamba la wapi lipelekwe wapi, lipelekwe wapi, wale ni wanufaika. Kwa wanakosa sifa ya kuwa mashahidi wanaoshuhudia wosia wa mdomo. Kwa hiyo wale wanaotakiwa kushuhuda kuwa mashahidi ni ndugu na marafiki wengine ambao hawatanufaika na mgawanyo ule wa mali. Kwa sababu gani? Kwa sababu mnufaika akishajua tayari amehosia, yapo matukio yametokea, watu wamejaribu kuua wazazi wao, wanaona wanachelewa kupata mali. Kwa hiyo wosia mara nyingi inachukuliwa kama ni nyaraka anaifahamu yule ambaye anaiandika.
Okay.
Kwa hiyo wakijua mwanzo wanaweza wakaleta madhara mengine, imetokea hayo mauaji maeneo mengine huko, unakuta watoto wamemuua baba ili warithi mali, kwa sababu wanaona umri wao unasonga na mzee bado yupo. Anakunguta miaka 100 na haki ya kupata mali za urithi ni baada ya mtu ambaye anatoa hizo mali kufariki. Huwezi ukapata urithi leo nikiwa hai. Ambacho nakipata leo ukiwa hai ni zawadi. Kwa hiyo watu watofautishe vitu viwili. Mzazi anaweza akampa zawadi mtoto wake kipindi cha uhai wake.
Kwa hiyo mimi hapo hapo nina swali kabla hujaendelea mbele kidogo.
Lakini yes.
Tumesema kwamba wosia ambao unazungumzwa, mtu ambaye anazungumza mali zake jinsi ambavyo zitagawiwa asimwambie mtoto wake ama mnufaika wa zile mali.
Ndio.
Lakini sasa kidogo hapa nina ukakasi na mimi kwa sababu naweza nikawaita watu labda wanne au watano, halafu akawepo na yule mnufaika wa zile mali, kwamba hao ni marafiki, halafu na yule yupo mle. Je, sitakiwi kumgawia yule ambaye yupo wakati mimi naongea na marafiki, ama inakuwaje?
Ikiwa hivyo huo wosia wa maneno utakosa sifa sasa ya kuwa wosia wa maneno, kwa sababu mnufaika yule alikuwepo wakati hayo yanazungumzwa. Hii imewekwa hivyo kwa sababu gani? Ili kuepusha migogoro isiyokuwa na lazima. Kwa mfano leo wanufaika wakasikia mtoto wangu wa kike nimempa milioni 20, alafu yuko mtoto wangu wa mwisho huku nimempa shilingi 100,000. Kuna amani hapo kwenye familia?
Amani itakosekana kwa sababu watahisi kwamba
Itakosekana. Kuna upendeleo, kuna nini. Lakini taarifa hizo zikija baada ya mimi kuwa sipo duniani, hawawezi kugombana kwa sababu wosia haupingwi. Maneno ya mwisho ya marehemu, matamanio yake hawezi kupingwa. Yaani wosia lazima uzingatiwe kwamba haya ndio alikuwa matamanio ya huyu ambaye ameandika wosia Kwamba anataka mgawanyo wa mali zake baada ya kufa uwe kwa mtizamo 1, 2, 3. Hiyo ndio dhana nzima ya wosia. Nimeona nizungumzie wosia wa mdomo kwa sababu watu wengi wanafikiria zaidi ule wosia wa maandishi, wa kuandika.
Wa kuandika. Mimi mwenyewe hapa nilikuwa najua wosia ni kuandika tu.
Wosia wa kuandika ndio umezoeleka zaidi. Lakini hata huo wa mdomo masharti yamewekwa kwamba wale wanaosikia sasa wanapaswa kuuandika ili kutoleta maneno yao baadaye.
Okay.
Unaelewa? Wanaweka maandishi pale na wanakuwa tayari wameshuhudia kwamba mzee au mama huyu kabla kifo chake alisema mali zake zigawanywe 1, 2, 3. Na hii inakubalika kwa sababu gani? Unakuta mara nyingine huyu ndugu akiwa na afya yake imara hakuwahi kuandika wosia, lakini likaja likamkuta jambo, yuko hospitali, yuko mahututi, kitu pekee anachokiweza ni kutamka tu maneno. Sinaelewana? Kusema tu ndo anachoweza. Kwa hiyo katika ule hali ya mahututi anaruhusiwa kusema, kutamka mbele ya wale ndugu. Hii anatokea, unakuta mtu yuko mahututi anasema nitieni fulani, nitieni fulani. Anavyoita pale ndo anawaeleza uhalisia, jamani, naomba mali zangu zigawanywe 1, 2, 3. Sasa ukiona umeitwa wewe peke yako na unaona kabisa huyu mzee anataka kutoa wosia wa mwisho, jitahidi ita wengine, mfike watatu na ndugu mmoja wepo, basi mpokee hilo ili kuepusha migogoro ambayo inatokea sana kwenye jamii zetu.
Ita wengine. Hapo tunazungumzia sasa ushapu wa wewe ambaye utakuwa umeitwa.
Umeitwa, usione ni dili peke yako tu basi unasema ngoja nimsikilize. Hapana, ili umsaidie vizuri, basi ita na ndugu wengine wa karibu, walau mtimie wanne, mtimize yale matakwa ya kupokea wosia wa nini, wa maneno. Yes. Baada ya kupata hiyo basi mnakuwa tayari mmekizi vigezo vya kupokea wosia huo wa mdomo. Sasa wosia wa maandishi hauna ukomo. Kwa mfano leo nimeandika wosia na miliki magari mawili, kesho naongeza gari mengine mawili nakuwa na magari manne.
Unaenda kurekebisha.
Huo sio narekebisha, huo wa kwanza na uchana kabisa kwamba haujawahi kuwepo.
Unaandika mwingine.
Yes, wosia wa maandishi unaotumika ni ule wa mwisho kabisa kipindi kile natoweka duniani ndio unaosimama. Kwa hiyo unaweza ukaandika wosia nyingi sana katika kipindi chako cha uhai wako, kwa sababu kadri maisha yanavyoendelea ndio unavyozidi kumiliki mali na ndio unavyozidi kuuza mali nyingine kwa mfano. Kwa hiyo mali unazoziandika leo sio utakazoziacha siku unafariki. Kwa hiyo tunasema wosia ni nyaraka inayofanyaje, inayoishi, unaibadilisha kadri unavyozidi kupokea.
Ndio.
Na wosia sasa kwa nchi yetu wosia zinaandikwa mara nyingi na wanasheria, ingawa si lazima mwanasheria aandike. Ukishaandika wosia wako unatakiwa uhifadhi. Sasa tunahifadhi wapi? Sasa hivi serikali ina ofisi hizi za msajili wa vizazi na vifo kwa maana ya RITA. Hizi ni ofisi ambazo zina mamlaka kisheria kuhifadhi wosia mbalimbali. Zinawekwa pale na yule ambaye ni msimamizi ameteuliwa kuwa ni msimamizi wa mirathi, kwa sababu anatajwa katika wosia, anapata hiyo taarifa kwamba wosia huu umehifadhiwa labda kwenye ofisi ya msajili wa vizazi na vifo, au inaweza ikaenda ikahifadhiwa kwa mwanasheria. Ziko familia ambazo zimeendelea na zinatambua umuhimu wa mawakili, zimekuwa zikiwatumia kwamba wakili huyu anajua masuala ya familia nzima, kwa hiyo wosia anaruhusiwa kisheria na yeye kuhifadhi. Ziko taasisi nyingine kubwa, kwa mfano Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA, nao wanahifadhi wosia mbalimbali, hususan zile ambazo unakuta marehemu alisema kwamba endapo atafariki basi mali zake zitolewe wakfu. Unajua wakfu ni namna ya kugawa mirathi yako. Mwingine hataki kumkabidhi mtu yeyote mali yake,
Anataka kila mmoja naye atafute.
atafute. Kwa anasema mimi endapo nitakufa basi nyumba yangu hii ukabidhiwe msikiti fulani au wapewe watoto yatima. Ni yeye ndo ameamua. Kwa hiyo inawekwa hivyo.
Pia anaepusha mgogoro kwa wanafamilia.
Anaepusha mgogoro sana. Lakini pia wosia unaweza ukahifadhiwa benki. Watu wengi hawajui hilo. Benki sio kuhifadhi hela. Pamoja na mambo mengine ya kijamii kama hayo. Unakuta mtu ana mali zake nyingi, anaweza akaenda akahifadhi benki, nao wakatunza hizo nyaraka ambazo zinaitwa wosia. Kikubwa ziwe na sifa kwamba wakati unaandikwa wosia kulikuwa kuna mashahidi. Sasa hapa tunapunguza idadi ya mashahidi kwa sababu ni wa maandishi na tunaamini kabisa wameandika na yule alikuwa anatoa wosia alikuwepo akiwa na akili timamu bila kushurutishwa. Kwa hiyo wakili wosia huu unaweza kushuhudiwa na mashahidi wawili, na haubanwi kuweka idadi ya wasimamizi wa mirathi. Unaweza ukaweka mmoja au ukaweka watatu, ukaweka wanne. Na sifa moja, ili wewe msimamizi wa mirathi hutakiwi kuwa mnufaika.
Hutakiwi kuwa mnufaika wa mgawanyo wa mali.
Mm.
Hili nalisisitiza kwa sababu wasimamizi wengi wa mirathi wamegeuka kuwa wanufaika. Wanataka kujilipa, wanataka kutumia mali za marehemu, kwa sababu huwezi uka dili na mali yoyote ya marehemu kama hujateuliwa kuwa msimamizi wa mirathi.
Mm. Okay.
Sasa yule msimamizi sifa yake ya kwanza ni hiyo, asiwe mnufaika.
Mm.
Huwezi ukasema mtoto wangu wa kiume ndio msimamizi wa mirathi wakati naye mwenyewe ni mnufaika. Umeelewa?
Okay.
Hii itaepusha mambo mengi ikiwa ni pamoja na upendeleo au kudhulumu wengine kwa sababu na yeye ni mnufaika. Kwa hiyo
Kwamba mi natakiwa kusimamia, basi natakiwa kujigawia pakubwa.
pakubwa yeye. Kwa hiyo ukishaandika wosia na kuhifadhi huo maandishi, endapo sasa umefariki, yule msimamizi wa mirathi ambaye umemteua sio moja kwa moja anaanza kugawa mali za marehemu.
Mm.
Hapa ndo unakuja utaratibu wa nini? Utaratibu wa kisheria.
Okay.
Zile mali ambazo zimewekwa kwenye wosia zitagawanywa kwa mujibu wa maelezo yalivyoandikwa kwenye wosia. Ile mali ambayo uliongeza haikuingia kwenye orodha, sasa msimamizi wa mirathi ana wajibu wa kuangalia namna gani anaweza kaigawa hiyo mali nyingine kwa sababu ipo nje ya wosia. Kwa maana yake hakuwa kuna maelekezo labda gari apewe bwana majukumu.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo msimamizi wa mirathi atafanya utaratibu huo baada ya kuteuliwa na mahakama. Na nasema baada, nilikuwa naendelea hapo kuzungumzia kwamba watu wengi wanafikiri ukishakuwa msimamizi wa mirathi umeteuliwa na marehemu, basi moja kwa moja kesho unaanza kugawa mali za marehemu.
Mm.
Hapana. Hapo sheria inakutaka sasa kurudi kwenye taratibu nyingine za kisheria, ambapo utaratibu wa kwanza nafikiri labda kwenye kipindi kilichopita Caritas alizungumzia, ni lazima mkutano wa ukoo ukae, kwa sababu sisi ni Watanzania, tuna mila, tamaduni na desturi zetu, ni lazima tuziheshimu.
Ukae. Ndio. Mm. Kabisa.
Kwa hiyo tunakaa kikao cha ukoo. Kikao cha ukoo kikishakaa, sasa kama kuna wosia uliandikwa, yule ambaye aliteuliwa kuwa msimamizi ndo anapaswa kuuleta pale kwenye kikao kile cha ukoo, kusema marehemu aliacha wosia na katika wosia wake aliniteua mimi pamoja na Caritas kuwa wasimamizi wa mirathi yake, na mgawanyo wake alisema 1 2 3. Hiyo linawekwa kwenye kikao hapo.
Na labda mara baada ya marehemu kufariki, kikao kinatakiwa kikaliwe baada ya siku ngapi?
Wanashauri sana na lazima kikaliwe ndani ya muda mfupi sana, ndani ya siku 30 kikao hiko cha ukoo kiwe kimekaa, ingawa haifungwi kwenda mbele zaidi ya hapo, kwa sababu unakuta mara nyingine sio rahisi kuwapata wanaukoo wote, labda wanaukoo wengine wako nje ya nchi na nini.
Mm.
Kwa hiyo sheria haijabana sana katika usimamizi, lakini wanashauri sana kikaliwe ndani ya siku 30 baada ya kifo cha marehemu.
Mm. Lakini kuna jamii sasa hivi zimeelimika kidogo, naona tu kwa ajili baada ya msiba kila mtu anatakiwa kwenda kwenye majukumu yake. Kwa hiyo unakuta mara baada tu ya kuzika siku ya tatu watu wanakaa kikao, watu wanachagua wale wasimamizi wa mirathi kama ndo wosia huo. Japo sijafanikiwa mimi kuona kikao ambacho moja kwa moja kinapeleka wosia ambao marehemu aliacha, lakini kidogo nimeona watu wanakaa. Kwa jamii za Njombe nimeshuhudia kama misiba miwili hivi, siku ya tatu tu watu wanakaa huko. Na hapa labda ni natamani pia kufahamu sasa, kikao ndo hicho kinaambiwa kwamba kisizidi siku 30 ama hata kitaongezeka, lakini kisikae, isiwe ni muda mrefu. Sasa mirathi inatakiwa process za mirathi zinatakiwa zianze baada ya muda gani? Baada ya marehemu kufariki?
Mara baada tu ya kukamilisha kikao cha ukoo, kama marehemu aliacha wosia tayari alishateua wasimamizi wa mirathi.
Ndio.
Kama hakuacha wosia, maana hicho kikao sasa ndo kinaazimia kinamteua nani kwa msimamizi wa mirathi. Baada ya kumteua msimamizi wa mirathi, ni lazima waandike minutes za kikao, kumbukumbu za kikao, kwamba kwenye kikao kilichokaliwa tarehe fulani, wale waliohudhuria wote wanatakiwa waandikwe kwa majina yao na waweke sahihi zao kwamba walihudhuria kikao cha ukoo, na tumemteua fulani kuwa msimamizi wa mirathi ya marehemu fulani, inaandikwa vizuri kabisa.
Mm. Kabisa. Mm.
Sasa yule msimamizi sasa ni jukumu lake, kwa sababu tayari kikao kimeshakaa, anaenda sasa mahakamani kwenda kuomba kupewa barua za usimamizi wa mirathi, wanaita letters of administration.
Mm.
Sasa kuna utaratibu unaanza kutofautiana hapo kulingana na vitu vikubwa viwili. Cha kwanza dini, sawa eh?
Mm.
Dini ya marehemu. Cha pili mila na tamaduni. Kama huyo marehemu aliishi maisha ya Ukristo, ni Mkristo na aliamini kabisa katika Ukristo, usimamizi wa mirathi yake hauwezi kupelekwa mahakama ya mwanzo. Si unaelewana?
Okay.
Hauwezi kupelekwa mahakama ya mwanzo. Kwa sababu gani? Kwa sababu sheria inayotumika kugawa mirathi kwa imani ya Kikristo ni sheria ya zamani sana ya Kihindi, sheria ya urithi ya India, Indian Succession Act ni ya mwaka 1800 na huko ndio hiyo tunayotumia Wakristo wote.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sheria ile ya Indian Succession Act haitumiki mahakama za mwanzo.
Mm.
Labda sasa kwa sababu ya mabadiliko ya sheria yanaenda yanabadilika, huenda mahakama za mwanzo na zenyewe zikaruhusiwa kusikiliza mashauri ambayo wanataka yaendeshwe kufuata misingi ya sheria ya Kikristo, hiyo ya Indian Succession Act. Ni sheria ya miaka mingi. Wakoloni walivyokuja Tanzania, tulivyokuwa chini ya Uingereza, moja ya sheria ambazo zilichukuliwa kwenye makoloni ya Uingereza, India mojawapo ndio hii ikaja huku kwetu, ipo mpaka sasa hivi na ndio inayotumika.
Hii ya Kikristo. Mm. Okay.
Kama marehemu aliishi maisha ya kiutamaduni ya mila, yeye haamini, yeye ni mpagani, si ndio? Lugha nyepesi ni hiyo, tuseme mpagani.
Mm.
Yeye manake anatambua maisha yale ya kimila, yani anafuata taratibu za kimila. Yeye sasa mahakama za mwanzo zina mamlaka ya kusikiliza, kwa sababu kuna sheria na taratibu za uendeshaji wa mashauri ya mirathi kwenye mahakama za mwanzo chini. Kwa hiyo inatambua huyu jamaa aliishi maisha yake kama mpagani, hakuamini chochote.
Okay.
Kwa mahakama za mwanzo yule bwana aliyeteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi ataenda kupeleka maombi yake ya usimamizi wa mirathi pale kwenye mahakama ya mwanzo ili apate barua ya uteuzi wa usimamizi wa mirathi kwenye mahakama ile ya mwanzo.
Mhm.
Alafu kama aliishi maisha yake kama Muislamu, napo kuna taratibu na sheria nyingine za kidini za kufuatwa, kwa sababu Quran takatifu imewekwa namna ya mgawanyo wa mali.
Mm.
Sinaelewana? Kwa hiyo
Nipo najiuliza tu hapa endapo sasa imetokea kikao cha familia kimekaa, ukoo wote unamkataa yule ambaye marehemu alimwandika asimamie mirathi, inakuwaje?
Asante. Baada ya mimi niliyoteuliwa kwamba nataka nisimamie mirathi, baada ya kupeleka maombi yangu pale mahakamani, iwe mahakama ya mwanzo au mahakama ya wilaya, litawekwa notisi, sawa?
Eh. Mm.
Itabandikwa notisi ya siku 21 kwamba bwana Majukumu Chaula anataka kuwa msimamizi wa mirathi ya marehemu X. Yeyote mwenye pingamizi anatakiwa kwenda ndani ya zile siku 21.
Anatakiwa kwenda. Eh, ndio
Msipoenda ndani ya siku 21, maana yake mmekubali Majukumu Chaula kuwa msimamizi wa mirathi.
kubaliana. Ah.
Yes. Sawa eh? Na akishateuliwa bwana Majukumu haimaanishi kwamba tayari kashateuliwa ndo adili na mali za marehemu anavyopenda. Hapana. Itatokea sasa bwana Majukumu Chaula badala ya kugawa mirathi ile anaanza sasa kutumia yeye pesa. Maana ukishateuliwa kuwa msimamizi wa mirathi, hadi benki account yangu unaweza ukaenda ukapewa pesa pale kwa sababu una jukumu hilo la kugawa mirathi.
Mm.
Unaweza ukaanza kuuza sasa mali za marehemu. Sinaelewana? Sasa ukiona huyu Majukumu sasa anauza mashamba ya marehemu alafu apeleke kwa wanufaika, then tunasema Majukumu anatumia vibaya mamlaka yake ya usimamizi wa mirathi, maana yake anapaswi, anapoteza sifa ya kuwa nani?
Mm.
Msimamizi wa mirathi. Sasa wale wanufaika wanarudi mahakamani kwenda kumuomba aondolewe asiwe msimamizi wa mirathi.
Mm.
Na anaweza pia akashtakiwa kwa kutumia mali za marehemu vibaya. Kwa hiyo ukiteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi haimaanishi kwamba wewe ndio tayari bingwa, ndio Mungu mtu kwenye ile familia. Hapana, wanaweza wakakuondoa kwa sababu hufanyi majukumu yako.
Okay.
Na sheria inasema baada ya kuteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi ni lazima uandae orodha, inventory ya mali za marehemu zote na jinsi utakavyozigawa. Baada ya kuzigawa mali za marehemu, unaenda tena mahakamani kwenda kuomba kufunga nini? Kufunga mirathi hiyo.
Mm.
Yes, unafunga mirathi hiyo. Sasa kwa hiyo kwenye familia kuna mali ambazo zinamilikiwa kwa njia mbili.
Mm.
Sawa?
Mm.
Kuna mali ambazo zinamilikiwa kama sehemu ya familia, matrimonial property wanaita kwa Kiingereza.
Mm.
Sawa, mali zinazotokana na ndoa, lakini zipo mali binafsi. Sinaelewana?
Mm.
Inawezekana huyu mama ana hisa benki fulani. Kule kwenye hisa hawajaandika Mr. and Mrs. Chaula. Sinaelewana?
Ndio.
Kule ameandika jina lake Janet Sanyika. Kama Janet Sanyika. Aliipata ile mali inawezekana kabla hata hawajaingia kwenye ndoa. Ile ni mali yake binafsi. Ile ni mali yake, na ana uwezo wa kusema hii mali yangu binafsi arithishwe fulani. Sio automatic yule mwanaume anasema mke wangu alikuwa na hisa huku. Hapana. Ni lazima utaratibu huo ufuatwe.
Kwa hiyo kwa sababu tu ya mfumo dume ndio hizo changamoto unazosema hiyo swali lako, huwa tuna assume.
Au naam,
Tuna assume tunasema hapana, hii kwa sababu kama mwacha mume wake mali zote zinaenda kwa nani? Kwa mwanaume.
kwa mwanaume.
Kumbe inawezekana yule mama alisema endapo nitafariki basi mali zangu apewe labda mtoto wangu. Si unaelewa?
Mm.
Apewe mtoto wangu. Baba anaassume anasema hii ni mali yangu, naye anakuja kuigawa huku. Yale ni makosa. Ndio maana kinapotokea kifo chochote ni lazima usimamizi wa mirathi uwepo. Lazima msimamizi wa mirathi awepo. Na nimesema sifa za kuteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi, usiwe mnufaika.
Mm.
Mjane au mgane ni mnufaika.
Mm.
Lazima awe mtu mwingine wa kusimamia hizo taratibu, hiyo mirathi.
Mirathi, okay.
Yeah. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nilikutana changamoto moja kwamba walienda kumpinga mtu ambaye aliteuliwa kusimamia mirathi, wakisema alianza kugawa mirathi kabla ya kuteuliwa na mahakama.
Mm. Mm.
Kitendo kilichotokea kwamba baada ya marehemu kufariki, kwenye kikao cha ukoo, mzee wa ukoo akaanza kugawa nguo za marehemu kwa mfano, kwa ndugu.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo walipoenda kufungua mirathi kule sasa kuomba huyo ateuliwe, watu wengine wakaenda wakampinga wakasema hapana, huyu alianza kugawa mali za marehemu kabla hajateuliwa.
Mm.
Na kilichogawiwa nini? Ni nguo. Sasa kuna mambo mengine ni ya kitamaduni, tumeyasema ya mila na tamaduni ambayo yanatofautiana. Wengine wanazika zile nguo za marehemu pamoja na mwili, wengine wanazigawa, wengine wananyolewa upala, sijui wanafanyaje.
Mm.
Zile ni taratibu exact.
Wengine wanapelekwa kuoga.
Wengine wanafungwa kitambaa cheusi, mwingine sijui akae ndani baada ya muda gani ndo atoke.
Mm.
Vitu kama taratibu hizo za kimila zinapaswa pia kuheshimiwa, kwa sababu ni taratibu ambazo zipo, hatuwezi tukaziharibu kwa sheria yoyote. Huwezi ukatunga sheria leo inayokataza wafiwa kunyolewa nywele kwa mfano, watu watakushangaa.
Masai sivaije. Ah, ndio.
Kwa hiyo sheria zetu zinaakisi kile ambacho kipo kwenye jamii yetu.
Labda sasa unafikiri kwamba nini kifanyike ili sasa mwisho wa siku tuwepo na usawa, tuache ule mfumo dume.
Misingi sana hiyo ya usawa na mfumo dume itaisha tu endapo siku pande zote mbili zinazoingia kuanzisha familia zitajua nafasi zao ni nini.
Mm.
Mara nyingi tunapoingia kwenye mahusiano ya kimapenzi huwa tunafungwa na upendo, anaita affection and love, si ndio?
Mm.
Huulizi hata kitu chochote kile, hata akikosea unamwambia pole, si ndio? Hujui upande wa pili ukoje, chochote kile.
Amekosea yeye, unaomba msamaha wewe,
Amekosea unaomba msamaha wewe, unaona mapungufu yake unasema tunavumiliana, si unaelewana? Sasa tunajengwa kwa misingi hiyo ya taisha.
yataisha. Ah,
Tunakuwa tumefungwa na lile fumbo la upendo, love and affection.
ah.
Sasa yatakapokuja kuharibika ndo mnaanza kugundua kwa mfano, kwa nini cheti cha ndoa unapewa nakala mbili?
Mm. Wanandoa watujibu.
Wanandoa unapewa nakala mbili ili wewe ubaki nayo ya kwako na yeye abaki naye ya kwako. Lakini kwa sababu ya upendo mnachukua vyeti vyenu vya ndoa wote mnavifungia sehemu moja, mnasema vyeti vyetu vya ndoa hivi hapa.
Tunapendana sana.
Mwili mmoja. Si ndio?
Sisi ni mwili mmoja.
Sisi ni mwili mmoja. Umeona? Sasa kwa dunia leo na ulimwenguni huko, mwanamke anajua haki zake ni hizi, mwanaume anajua haki zake ni hizi.
Mm.
Finished.
Mm.
Yanapokuja masuala ya ndoa, tumeunganishwa kwenye mkataba wa ndoa.
Lakini jamii yetu unafikiri kwamba inafahamu hizi haki za ndoa?
Wameanza taratibu taratibu watu kuanza kufahamu haki zao ni nini kwenye ndoa. Kwa sababu msingi mkubwa ni huo. Wachache wanafahamu, lakini bado wengine tunafungwa na jamii zinazotuzunguka. Wengi wetu tumeichukua ndoa kama taasisi, kama swala la kijamii.
Mm.
Lile ni swala binafsi, sio swala la kijamii.
Yes, ndoa ni swala binafsi.
Ni swala binafsi kabisa, na hakuna mshauri atakuja atakushauri uishije kwenye ndoa yako.
Yes.
Ni nyinyi wawili ndio inabidi, yes.
Wanandoa sasa hapa watuambie.
Wako angalia ukatili wa kijinsia hapa, anaweza akatusaidia mtu wa dawati. Watu wengi wanavumilia vipigo wakiogopa kurudi nyumbani kwamba ndugu zao watawashangaa.
Jamii itawacheka.
Ndoa imekushinda mpaka wewe unapigwa, unachomwa na kisu, unavumilia.
Mtoto wa mama fulani tulijua tu hawezi kwenda kukaa kule kwenye ndoa.
Ndoa sio mateso.
Yes.
Ndoa sio mateso. Sasa jamii ikibadilika, kwanza kuangalia kwa jicho chanya, haya matendo ya ukatili yataanza kupungua taratibu taratibu, kwa sababu sasa tutaona mwanamke anasimama, anaenda polisi, anashtaki, kwa sababu ukatili wa kijinsia, kumpiga mtu ni kosa la jinai.
Mm. Mm.
Tuone mume wake anachukuliwa hatua na anafungwa. Nchi zilizoendelea wameweka ujinai hata kwenye swala zima la tendo la ndoa.
Mm.
Mimi sio kwa sababu nimekuoa basi nikija leo nimekurupuka huko na pombe zangu nimekuvamia ni mke wangu.
Pale unakuwa umebaka
Unakuwa umebaka. Kwenye nchi zilizoendelea wanaita ubakaji ndani ya ndoa marital rape.
Yes.
Iko hivyo. Lakini sisi huku tunafanya tunavyopenda. Ukatili uko aina nyingi sana. Angalia sasa hivi ukienda tu hata hapo nje kwenye baa utakuta jamaa anamnywesha bia bamedi, anaondoka naye jioni akiwa amelewa.
akiwa amelewa.
Asubuhi ile dada akaenda polisi kuripoti, ni kosa Tanzania, amembaka kwa sababu kukubali kwake kwenda kushiriki naye tendo la ndoa kulitokana na ulevi, inducement ya pombe, bonge la kosa miaka 30.
Ilikuwa mpaka
Kwa hiyo wabakaji wako wengi mtaani, lakini hawajui kama wanafanyaje, wanabaka. Kwa hiyo hayo yamekuja kujenga jamii tulionayo leo, kuona mfumo dume ni kitu cha kawaida na maisha yanaendelea hivyo, mwanamke hana haki.
wanafanya makosa
Kwa hiyo hizi elimu nafikiri zinafika sana huku kwenye maeneo ya chini kabisa. Walau tunaweza tukaibadilisha hii nchi, tukaanza kuona watu wanaojitambua wanaingia kwenye mahusiano wakiwa imara kabisa, kujua feti yao ni nini katika maisha. Sasa hivi tumeachia viongozi wa dini, mkikaribia kufunga ndoa mnapigwa semina ya ndoa ya siku moja lakini hakuna elimu ya malezi. Ndio maana ukuta watoto wengi wanazurura huko barabarani, wanafanyaje? Kwa sababu kuachana inakuwa ni kitu cha rahisi sana.
cha kawaida kabisa.
Nchi zilizoendelea hamwezi mkafunga ndoa mwaka huu, mwakani au mwezi huo mna watoto. Wanajipa muda ili wajiulize wana uwezo wa kutunza watoto.
Alafu ndoa zenyewe unakuta wamekutana Facebook.
Exactly. Lakini huku mmekaa miaka miwili hamna watoto, tayari mashemeji mashangazi wanaanza kuna kitu kweli pale. Unaona kwamba ndoa tumeifanya kuwa jambo la kijamii zaidi kuliko kuwa jambo binafsi. Tutakapoanza kuliona ndoa ni jambo binafsi, ndipo tutaanza kuibadilisha hii nchi yetu na tutakuwa na jamii iliyostaarabika. Matendo ya ukatili yataanza kupungua kwa sababu mwanamke sasa anaweza akasemea ndoa yake kwamba umenipiga makofi wiki nzima, sasa basi sirudi nyuma, siangalii nani, siangalii nani.
Okay.